Bwana, siku ya leo ni siku njema kabisa baada ya ROMMY JONES kuoa mke wa pili na mkewe bwana kufarakana naye kugombana. Bwana, watu wakawa wameshaelewa nini kimehappen, maana ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana kwamba mke wa ROMMY JONES aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba yeye na ROMMY JONES sio mtu na mumewe tena, wameachana. Sasa watu wakawa wanataka kujua kwamba sababu ni nini, na watu wengi sana wakaanza kumlaumu ROMMY JONES mpaka mamake mzazi ikabidi aingilie kati kusema kwamba kwa nini watu wanamlaumu mwanae, kwa nini hawajasikiliza pia upande wa mwanae pia amekosea wapi ili waanze kumjaji, kwa nini wamemjaji mwanae moja kwa moja. Na hayo yote yameibuka baada ya mkewe huyo kuposti huo ujumbe kwamba yeye na ROMMY JONES, basi ROMMY JONES yuko na wanawake wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa image ya ROMMY JONES kuchafuka, mama yake ikabidi aingilie kati, na baada ya kuingilia kati bwana, huko mtandaoni bwana, kuna mambo mengi sana yakaja yakaibuka. Lakini mama mtu akaja akaweka wazi kwamba sababu ya mke wa ROMMY JONES kuachana na Romy au kutangaza hivyo ni kutokana na kwamba Romy bwana aliamua kuoa mke wa pili. Na ROMMY JONES akaja akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akakiri kwamba ni kweli yeye ameoa mke wa pili, jambo ambalo mkewe alikuwa hajaridhia. Lakini unaelewa kabisa kwamba bwana, kwenye swala la kidini ya Kiislamu bwana, mke anapewa taarifa, sio anaombwa ruhusa. Kwa hiyo bwana, kama mwanaume ameamua kuoa mke wa pili anaoa tu, na ni jambo ambalo limeruhusiwa katika dini ya Kiislamu. Sasa hapa bwana, kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba baada ya ROMMY JONES kutangaza rasmi kwamba kweli ameoa mke wa pili na ndio sababu ya mkewe kuondoka, watu wengi sana wakaanza kumsihi mkewe arudi, aache masiara, asije akaenda kuwa mchepuko wakati tayari yeye alikuwa yuko kwenye ndoa yake. Swala la mumewe kuoa mke wa pili wala sio big deal, wala sio issue, anatakiwa tu yeye atulie kwenye ndoa yake. Na ROMMY JONES of course akasema kwamba yeye anawapenda wake zake wote wawili, wa kwanza na huyu mwingine aliyemuoa, na anaomba mkewe arudi. Kwa hiyo akatuma ndugu jamaa marafiki wafanye mchakato wa msii mkewe arudi nyumbani. Sasa siku ya leo mapema kabisa, dakika chache tu zilizopita, ni kwamba ROMMY JONES ameposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram, mkewe akiwa anarekodi video hiyo wakiwa wapo kwenye gari wanatembea, wanasafiri pamoja. Umeona bwana, which means kwamba ROMMY JONES na mkewe wamerudiana. Na yeye mwenyewe pia ROMMY JONES baada ya kuposti video hiyo akaweka ujumbe hapa chini kwenye caption hapa akiwa ameandika kwamba asanteni sana kwa dua zenu, sina la kusema zaidi ya alhamdulillah, mke wangu amerudi nyumbani. Akaendelea hapa ROMMY JONES kusema kwamba mnisamehe kwa lolote lililojitokeza, Jumapili njema. Kwa hiyo bwana, mke wa ROMMY JONES amerudi, video amepost hapo kama proof, yani ushahidi, kwa which means kwamba bwana mambo ni poa kabisa baina yao. Of course page mbalimbali wameshaanza kuripoti hizo taarifa, which ni habari nzuri sana kuona kwamba ndoa haijavunjika, maisha yanaendelea. So it is what it is. Kama unavyoelewa kwamba chanzo cha haya yote ni kwamba Naam bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrend kweli kweli huko mtandaoni bwana ni habari kuhusiana na mke wa kaka wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia ROMMY JONES, ambapo mke wake anayefahamika kwa jina la K Jones ambaye wameoana zaidi ya miaka 10, wako pamoja bwana hawa. Lakini ndo hivyo tena, hivi karibuni bwana, kuna taarifa ambazo zimesambaa mtandaoni ambapo zimeibua mjadala mzito kweli kweli. Kaka wa Diamond Platnumz ROMMY JONES bwana ameibua mjadala mzito baada ya mkewe kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea kwamba yeye kwa sasa hivi sio mke tena, sio mke wa ROMMY JONES. Hapa kupitia posti ambayo ameiweka ameandika kwamba mimi sio mkewe mama na wala sijamlazimisha kuposti mwanao. Kuna ujumbe alituma, kwa nini mfike huku kama mwanao ameamua haya, kwa nini nifanyike kama adui na mtu kafanya kwa mapenzi yake. Mama mzazi wa ROMMY JONES bwana amekuja ameibua mazito kweli kweli. Hapa kuna page imekuja kuripoti kiundani zaidi akiwa ameandika kwamba mama wa msanii Romeo maarufu kama ROMMY JONES, kaka wa Diamond Platnumz, ameamua kuvunja ukimya na kutoa maelekezo kuhusiana na mijadala ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na maisha ya ndoa ya mwanae. Kupitia ujumbe wake ameelezea kuwa chanzo kikuu cha sintofahamu hiyo ni uamuzi wa Romeo kuoa mke wa pili.
Yaani kwamba kaka wa Diamond Platnumz ROMMY JONES ameoa mke wa pili na ndio maana mkewe wa kwanza huyo K Jones amekuja kumind au bwana, na akatangaza kwamba yeye na Romeo na ROMMY JONES sio wanandoa tena. Amesema kuwa suala hilo limekuwa likielezwa kwa upande mmoja pekee, huku baadhi ya ukweli ukiwa umeachwa nje. Kwa mujibu wake, Romeo alifanya maamuzi yake binafsi kutokana na sababu zilizotokana na maisha yake ya ndoa na hakulazimishwa na mtu yeyote yule kufanya hivyo. Lakini pia aidha, Mama Romeo amesema kwamba anatamani sana kuona amani, upendo na heshima zikirejea ndani ya familia, huku kila upande ukipata nafasi ya kusikilizwa kwa usawa. Mama ROMMY JONES ambaye huko mitandaoni kama vile Instagram anafahamika kwa jina la Mama RJ Collection ameandika kwamba bwana, mimi Mama Romeo nataka niondoe utata kidogo hapa. Sababu kubwa iliyonifanya nije huku kwenye mitandao ni kusema yaliyo moyoni mwangu, ni kwa sababu nimeumia na nimeona mambo yameelezwa upande mmoja tu. Nataka kuweka wazi ukweli uliotokea kwa sababu naamini kwamba amani ni kuelewana na ni muhimu kuliko ugomvi. Akaendelea hapa mama wa ROMMY JONES akasema kwamba sababu ya kila kitu kinachoendelea kwa mwanangu Romeo ni kuoa mke wa pili, na hili jambo bwana alipoambiwa mke wake K ndiyo sababu ya yeye kuanzisha vita. Sisi ni Waislamu na mkwe wangu huyu ni Muislamu na anajua kwamba siku zote mwenzie anaweza kuongeza. Mama ROMMY JONES akaendelea kusema kwamba naumia kuona kama lawama zote zinaelekezwa sehemu moja, wakati sisi sote tunajua kwamba hali ilivyokuwa. Mwanangu alifanya maamuzi yake yeye mwenyewe na kuna sababu zake ambazo zilitokea ndani ya ndoa na maisha yake. Kama iliamuliwa kuzungumzia jambo hili mbele ya watu, basi ningependa pia sababu zote zielezwe kwa haki, sio upande mmoja tu. Kila mtu ana hisia zake, lakini ukweli wote unapaswa kusikika. Pia vile vile kuna jambo liliniumiza sana kuona baada ya hapo mtu analazimishwa kuposti na kuomba msamaha. Nimeona ujumbe na mawasiliano yaliyokuwa yanaendelea na imenifanya nijiulize kama ni kweli hayo yaliyokuwa yametokea, kama ni kweli hayo yamekuwa yametoka moyoni au kulikuwa na msukumo kutoka kwa wengine.